Mpigie CEO basi.
Ukimya kidogo. Mwenyekiti, salamu alaikum.
Salamu.
Habari za asubuhi.
Safi.
Tuko kwenye press hapa na waandishi wa habari. Tuko mimi kutoka Azam FC, yuko Ali Kamwe kutoka Yanga, yuko Ahmed Ally kutoka Simba, mwenyekiti ni mnyonge, ndio maana tumemtambulisha wa mwisho. Lakini pia tuko na bosi wetu Clifford Mario Ndimbo kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Kuna mic kama 800 hapa. Tuko kwenye harambee ya kuichangia timu ya taifa angalau tiketi kadhaa mashabiki waje uwanjani.
Ndio.
Na mpaka sasa tumeshakusanya tiketi 5,300. Ahmed Ally akiwa ni karani. Yaani kazi yake ni kurekodi
Kuandika.
Kuandika
ahadi. Lakini tunamuona mnyonge, tukasema tumsaidie kukupigia simu mwenyekiti kutoka Simba Sports Club, tafadhali.
Tiketi moja shilingi ngapi?
Yuko vizuri, yuko vizuri. 3,000, 5,000 kwa 10,000.
5,000 kwa
Kwa 10,000.
Yuko sawa, yuko sawa.
Ya, yuko sahihi, yuko sahihi, yuko sahihi.
Yuko sahihi.
Sasa ahadi yako au ahadi ya taasisi, maana hii unaliweza wewe.
Mwambie Young Africans wametoa 1,500 eh?
Huko mbali, huko mbali sana.
Tunamkumbusha.
Mwenyekiti sasa.
Huko mbali sana huko.
Tunamkumbusha.
Buku jeo mbali sana huko.
Kwa nini iwe mbali?
Utasikia hapo tiketi 300.
Naomba nikuunganishe na afisa habari wa shirikisho sasa Bwana
Zinaweza kuja 5,000 hapo.
Zikizidi 300
Ndimbo ili tuyaweke
Zinaweza kuja
nipige kibao.
sawa haya.
5,000 hapo. Zinaweza kuja 5,000 hapo. Subiri hapo.
Twende kazi. Chief Mangungu.
Mwenyekiti.
Kwanza kusema kwamba Ahmed Ally amekuja hapo akiwa mnyonge ni moja kati ya, yani ni serious criminal offense.
Naam. Naam.
Mtu ambaye ameweza ku clinch quarter final ya championship unaenda kujilinganisha na wewe ambaye hata kwenye preliminary stage hukuweza kupenya.
Twende kwenye hela mwenyekiti.
Mwenyekiti, kwenye tiketi sasa.
Naam, naam.
Mpeni muda, mpeni muda.
Kwa kweli hiyo ni criminal offense kabisa.
Naam.
Tumeipokea mwenyekiti, twende kwenye hela.
Mpeni muda.
Na mtu anashonwa goli kadhaa ukiwa wewe unalia wakati wengine wanashonwa.
Neno kushonwa.
Naam, mwenyekiti, tunakusanya tiketi kuelekea kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Kutoka Simba Sports ama kutoka kwako binafsi, unatuahidi tiketi ngapi kwenda kwa mashabiki mwenyekiti?
Mimi nitaanza na 100.
Sawa.
100.
Sawa sawa.
Makofi.
Mwenyekiti, tunakushukuru sana.
Makofi kwa mwenyekiti.
Naam.
Itabidi ni tuwasiliane na taasisi, lakini sisi, mimi pamoja na mwenyekiti mwenzangu na taasisi tutatoa 500.
Ndio.
Haya.
Asante sana mwenyekiti. Kwa hiyo kuna 500 za taasisi na kuna 100 za kwako, sio?
Eh.
Tunashukuru sana mwenyekiti kwa mchango wako wa tiketi kwa Watanzania.
Haya. Haya.
Mpe kidogo mic aongee.
Ongea na bosi kidogo.
Mpe mic kidogo, mpe mic, mpe mic kidogo.
Sawa, tiketi 600, 500 kutoka kwa taasisi na 100 kutoka kwa mwenyekiti binafsi, kwa maana ya taasisi Simba Sports Club, na kutoka kwa mwenyekiti binafsi 100, jumla 600.
Una mpe mic. Ukisema taasisi inakuwa julikani kutoka Simba. Eh. Mpe mic kidogo.
Sio mnyonge.
Na hapo tumemshtukiza.
Eh?
Tumemshtukiza. Kama tungempanga angefly.
Eh. Tungefurahi.
Angefly.
Swali ambalo najiuliza,
Kwa jumla zipo ngapi? Jumla sasa hivi
Jumla hapa 3,000
5,000,
Sawa, ni zoezi la kuendelea kukusanya tiketi kwa Watanzania kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu AFCON Tanzania dhidi ya Uganda utakaochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa Jumanne ya Machi 28. Jambo la nchi, tunaposema jambo la nchi basi ndio hivi, kwa maana kwamba kila Mtanzania anayo nafasi kwa timu yake ya taifa, na hivi ndivyo ilivyo. Kutoka maeneo mbalimbali tunaendelea kukusanya tiketi hizo kwa Watanzania. Tumefikisha tiketi ngapi Ahmed?
Jumlishe.
Unajumlisha na calculator.
Ongeza na hizo za Simba za sasa hivi hizo.
Anaziongeza hizo, anaziongeza
Sema za Mangungu.
za Simba na za Mangungu, sio mwenyekiti binafsi.
600. Nilichogundua Ahmed haongeagi na mabosi wake kwenye simu.
Ndio umegundua.
Leo.
Ni 5,800.
5
5,800.
Mm.
Basi bwana Ndimbo, tumalize 200 hizo tupate 6,000, twende na zoezi lingi la pili kwamba hapa tufunge na 6,000.
Tafute 200. Tafute 200. Tafute 200.
200.
Sawa, mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia hivi sasa, tunatafuta tiketi 200 katika wakati huu.
Kabla ya kufunga zoezi hili na kuweza kuelekea kwenye jambo jingine. Tafadhali mtazamaji ambao unaendelea kutazama hivi sasa, mdau ambao unaendelea kutazama hivi sasa Jambo la Nchi live Azam TV, tiketi 200 tu tunazihitaji sasa hivi, tiketi 200 ili tuweze kufunga zoezi kwa wakati huu, lakini ni zoezi endelevu, tutaendelea kupokea baada ya kutoka hapa hewani, kwa maana ya hapa live tunasubiri tiketi 200 tuweze kufunga zoezi hili.
Ibu anamaliza hiyo tunamaliza.
Tunatoboa
200 unatoboa. Ngoja Ibu apokee hapo. Unatoboa.
Sawa.
Sunderland the only one. Mmoja tu nchi nzima.
Ahmed, marafiki zako anawapiga hivyo.
Ramadhan Mubarak.
Mbona watu wako wote?
Sasa
Anakimbia.
sawa.
Kasema kwenye bodaboda hapo.
Lakini tuna jambo kidogo la kitaifa.
Kata simu. Tajiri.
Mwambie tunamsikia vizuri.
Wala usijali hapo, auendeshi wewe Sanda.
Mwambie tunamsikia vizuri. Tunamsikia vizuri.
Mwambie apaki.
Sawa.
Sawa sawa sawa.
Mwambie tutarudi kwake.
Hizi zitatoka.
Marafiki zako vipi? Mbona anaingia kwa marafiki zako?
Yaani mpaka hapa ashapigiwa rafiki zangu 6. Huyo sana ashanunua 200 tayari.
Marafiki zako
Tayari eh?
200.
200 basi. Kashawasiliana naye.
Kwa tufunge.
umemaliza?
Atalazimishwa anunue.
Kwa tufunge hili zoezi.
Wote tufunge, si ndio?
Tulikuwa tunahitaji 200
Tiketi 6,000
6,000.
ili tufike kwenye 6,000.
Huyo automatic tena huyo anauza tiketi yeye. Kwa hiyo ni swala kuambia watu kachukueni kwa Sunderland.
kwa Sunderland 200.
Sunderland. Sawa.
Na baadaye bwana
Tukumbushe sasa zoezi letu.
Bado bwana mdogo mmoja, sio kumwacha hivi hivi.
Nani bado?
yupi?
Pigia Lampard hapa.
Ndio huyu ameniambia yuko benki.
Lampard.
Yuko benki?
Lampard.
Yuko benki. Nimemwambia tu atume ahadi, atume ahadi tutaiwakilisha.
Atoke nje. Atoke nje. Benki yeye mhudumu, atoke nje.
Yuko benki.
Vunja bei vipi?
Alafu
Yuko benki.
Fred vipi?
Huyo.
Kinga yule.
anapiga.
Nimemwambia tuahidi tu ticket kaka, inatosha.
Tukitoka hapo nenda kwa Vunja Bei kaka. Utakuja kwa Sharia Ngoi. We nani?
Popat shamaliza.
Mbona hodi pale pale? Mbona mzunguko wako mdogo sana?
Mimi mzunguko wangu mdogo lakini wa uhakika. Wewe mzunguko wako mrefu kona nyingi.
Tuendelee bana. Tunazo 6,000 hapo.
Sawa, kwa hiyo tunazo 6,000 tayari, au sio?
Si hajaamua kufyatua hapa. 6,000 ya.
6,000.
Tukumbushe ni nani na nani ambao.
Kuna WhatsApp call inaingia hapa katika simu ambazo hupaswi kupuuzia.
Ni WhatsApp call. Twende pokea kaka.
Usije kwanza na nini? Nataka 10.
Sawa.
Pokea WhatsApp call.
Hello. Namna.
Mtazamaji wa Azam TV, tunaendelea kukusanya tiketi za kuwapatia mashabiki kuelekea uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam kwa mchezo wa kufuzu AFCON 2023 Tanzania dhidi ya Uganda. Mpaka sasa tayari tumekwisha pata tiketi 6,000 ambazo tumezikusanya hapa live kupitia Azam TV. Tunafunga zoezi letu kwa maana la hapa live.
Tusifunge kwanza eh? Kuna silaha ya mwisho.
Kuna silaha ya mwisho.
Ulivizia?
Ili anapiga.
Nani?
Hii silaha ya mwisho inaweza kuwa na mshindo hii.
Bana, ngoja kwanza Lampard yupo hewani.
Ndimbo.
Huyu anayepiga.
Inaweza kuwa na mshindo hii silaha ya mwisho hii.
Ndimbo. Simu kubwa hii kutoka Lampard Electronics.
Hello.
Naam.
Hello. Pale Msimbazi pale.
Naam, naam.
Na kwenye mechi kadhaa zilizopita ngazi ya klabu kutoa hamasa, aliahidi tiketi za kutosha.
Yes, chairman.
Sahi.
Leo tuko na timu ya taifa.
Okay, sawa.
Lampard, karibu bwana.
Asante bwana.
Lampard salama?
Salama shehe.
Naam, tuko na jambo la nchi bwana, kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu AFCON Tanzania dhidi ya Uganda. Unatuahidi tiketi ngapi?
Yes, mheshimiwa.
Naahidi tiketi 100.
Asante sana Lampard Electronics kwa tiketi 100.
Hello. Yes, mheshimiwa.
Namwambia tulikuwa live.
Lampard Electronics.
Mwambie tuko live.
Sawa, tiketi 100 nyingine tumezipata kutoka Lampard Electronics.
Ahmed Ali.
Tunasubiri silaha ya mwisho ya Ahmed Ali.
Niko mezani hapa.
Silaha ya mwisho ya Ahmed Ali.
Kwanza kaanza kujitambulisha maana mtu amjui.
Bado nyingi mpaka sasa hivi tuna 6,000 tu.
Nimesikia mimi ni Ahmed Ali, hamjui maana rafiki yake. Ah, sawa, wewe tusubiri.
Ni rafiki yake amebadilisha simu.
Ngoja tusubiri.
Unapigiwa tena. Anataka kuongeza tena.
Ah, bado. Ngoja tusubiri.
Bwana, meno tulivu kidogo.
Ndio.
Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Kaja na silaha nzito.
Anataka kuzungumza. Karibu. Ya mwisho hiyo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, habari za wakati huu?
Kaka.
Mzuri, mzuri. Hongera kwa programu hiyo.
Kuja na silaha nzito sana kaka.
Nashukuru sana mheshimiwa. Naam, tupo live Azam TV kuelekea kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Tunakusikiliza mheshimiwa.
Nimefurahi kwa sababu kwanza mna watia hamasa wa Tanzania kushiriki kwenye mchezo wa timu yetu ya taifa
Tulia.
Naam.
ili tuweze kupata matokeo mazuri, na kama ambavyo mnajua kwamba taifa letu limeweza kupandisha kiwango cha mpira wa miguu nchini,
Naam.
na hata pia viongozi wa serikali akiwemo Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan
Naam.
amefuatilia kipindi chenu cha sasa,
Naam, asante sana.
na Mheshimiwa Rais amenipigia simu, anasema
Naam.
yeye pamoja nasi anachangia tiketi 2,000.
Asante sana mheshimiwa, na makofi ni mengi sana sana sana. Naam mheshimiwa, neno lako kwa Watanzania.
Kwa hiyo Bwana Ahmed Ally atafuta utaratibu wa namna ya kufikisha hizo tiketi 2,000.
Nakushukuru sana mheshimiwa, na tukutakie kazi njema na hongera kwa kazi pia.
Asante sana, asante sana. Tunawatakia mwendelezo mzuri wa ubunifu, namna ya kuhamasisha soka nchini
Asante sana.
ili tuweze kufika hatua ambayo mataifa mengine yamefikia na sisi tunaweza pia kufikia hatua hii.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante, asante, asante.
Kazi njema.
Bwana
Ngoja kwanza ikatwe tuongee, ngoja kwanza.
Mheshimiwa Waziri.
Sasa kashaaga kaka.
Ni simu yangu.
Mwache simu yake hii. Ni simu yake.
Nashukuru sana. Nitakuja kushukuru.
Simu yake. Bwana.
kaka,
Lakini
Huu mshindo.
ngoja kwanza, samahani kidogo. Kwanza
hapana, hapana, hapana.
Hii umemaliza hii.
kwa nini umeamua kuua inzi kwenye nyanya kwa bunduki?
Hapana. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri. Haya ni maelekezo ambayo amepewa na rais wetu
Na Mheshimiwa Rais
Ndio.
Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anafuatilia sasa hivi mubashara.
namba 1.
Kwa maana yake
Akamwambia mpigie Ahmed Ally. Mama akamwambia mpigie Ahmed Ally.
kaka ameshinda.
Kaka unaongoza maji kubwa hiyo.
Kaka umeshinda kaka.
Kwa sababu hapo ili tushinde hiyo mechi tufanye comeback.
Umekuja na silaha nzito mno. Twende kwa mama.
Apigiwe makamu wa rais mheshimiwa au raia namba 1.
So apigiwe, apige.
Sasa si ndo nasema?
Alafu huyu anachanganya.
Ngoja.
Yaani maagizo haya yametoka kwa mama.
Si ndio hicho?
Mama akaambiwa huyu apigiwe Ahmed. Hapa hatuna la kujitetea shehe.
Ndio ninachosema kwamba ili
Imeisha kaka.
Ishaisha hii.
tufanye comeback.
Yaani hakuna zaidi ya mama.
Hakuna zaidi
Ili
Imeisha kaka.
hapa. Haya mama ndo katoa maelekezo.
Ndimbo, ili tufanye comeback.
Hamna kama kaka.
Hamna comeback hapo tena.
Ni makamu wa rais au mheshimiwa rais.
Hamna comeback hapo.
Haelewi huyu.
Atafungisha huyo.
Sasa
Toa maiki hiyo.
Toa maiki.
kilichokuja hapa ni maelekezo ya mheshimiwa rais, kwa hiyo pa kukimbilia hakuna. Mama tunashukuru, asante.
Anapiga tena waziri mkuu.
Tena.
Lazima ulinge kidogo.
Anataka tusalimie vijana wake, weka hapo.
Naam Mheshimiwa Waziri.
Unajua simu ilikatika kwa haraka
Ni kweli.
Salamu zetu sasa ndo zinakuja.
baada ya maelekezo ya mkuu wa nchi
Ndio.
akielekeza kwetu wasaidizi wake, lakini sisi watu binafsi
Ndio nakusikia mkuu.
wapenzi wa soka, na tunataka pia tuone maendeleo ya soka na tunataka uwanja ukae.
Sahihi.
Naam, naam, naam.
Haya, tunamuunga mkono Bwana Ahmed hapo kwa tiketi 1,000.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hebu leta simu. Leta simu bwana. Mheshimiwa. Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Jitambulishe majina yako yote matatu.
Ndio Bwana Ally Kamwe.
Anifahamu.
Mheshimiwa, sasa umetumia jina la Ahmed Ally na umeweka tiketi 1000. Hili jambo linatupa shida kwelikweli.
Ndio.
Naomba sasa mheshimiwa, ikikupendeza tumia jina la Ally Kamwe kuweka ahadi nyingine. Subiri, mheshimiwa hawezi kushindwa. Twende mheshimiwa.
Unataka tuweke jina jingine kuweka jina la Ally Kamwe kuongeza tiketi?
Kwamba maki kwa Ahmed Ally umesema 1000. Sasa itatupa shida kweli mheshimiwa hii. Tusawazishe tu hapa hapa, sema pia kwa niaba ya Ally Kamwe hapo, msemaji wa Yanga.
Basi ngoja tunamaliza kabisa, tuweke na tiketi nyingine 1000.
Weka, shika.
Kwa hiyo kuna tiketi 2000 ile moja na hii moja nyingine na zile
Sawa. Wewe upo. Hayupo.
Usimpe simu.
mbili, kwa hiyo 4000.
4000.
Ah, Ndimbo, bado.
Mheshimiwa, tunakushukuru.
Wewe haupo kaka, haupo, hakujui.
Leta bado.
Yatosha, yatosha.
Inatosha, inatosha, inatosha.
Usimlalie sana waziri.
Kwa hiyo tupate utaratibu wa namna kule kufikisha hiyo fedha kabla ya mechi haijachezwa.
Sawa. Sawa.
Sawa mheshimiwa, tutakuletea utaratibu wa namna gani ambao tutazikusanya hizo tiketi.
Tunataka soka nchini liweze kupamba moto,
Sahihi.
Sawa sawa kabisa mheshimiwa.
na hii ni kuunga mkono jitihada ambazo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amezionyesha na ametekeleza kwa vitendo.
Naam, hakika. Naam, basi tukushukuru, tukuache uendelee na majukumu zaidi.
Asante, asante, asante.
Shukrani.
Izime, izime kabisa.
Fanya nini?
Izime huyu. Hayuko robo finali. Hayuko kwenye top 2. Hata ongea na waziri ongea nini? Eti Ahmed.
Wewe mwenyewe lakini umeomba, ukumbuke, umeomba.
Hadi mechi ya kirafiki inaahirishwa.